Siku ya jana Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya mtoto wake Zuuh akimtakia heri ya kuzaliwa, lakini pia ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa mume wa Mama Zuuh Tango aliposti pia baadhi ya posti akimtakia heri ya kuzaliwa Zuuh, na kwenye caption yake hapa akampa hongera mke wake, huyu ni official Chantel, lakini pia na kumpa hongera Harmonize na kuambia Mungu awatunzie binti yao. Sasa upendo ambao Tango anauonyesha kwa Zuuh uliwavutia watu wengi sana, watu wakimpongeza kwa hiki ambacho amekifanya, kwa sababu ni ngumu sana kuona mwanaume akionyesha upendo kwa mtoto wa kufikia, yani mtoto wake wa kambo. Lakini kwa Tango imekuwa tofauti, kila siku amekuwa akiposti picha, videos akionyesha upendo wake. Ukiacha hapo, kuna picha pia ameiposti hii ikiwaonyesha kama familia sasa wakiwa pamoja hapa. Namuona Harmonize, namuona Tango, namuona Zuuh, lakini pia Mama Zuuh na memba wengine wa familia wakisherehekea pamoja. Ilikuwa ni sherehe ya kumpongeza Zuuh kwa kuongeza mwaka. Sasa hiki ambacho Tango anakionyesha kwenye ukurasa wake wa Instagram, upendo ambao anauonyesha, of course watu wengi sana umewavutia. Lakini pia sio posti hii tu, tuliona pia kuna wakati akiposti video ikimuonyesha yuko mazoezini na Harmonize, wanafanya mazoezi, wanapiga story, kitu ambacho ni ngumu sana kuona kwa mtu mwingine anakifanya. So namtafuta Tango kwenye simu tuzungumze kidogo kuhusu jambo hili, upendo wake ambao anaonyesha kwa Zuuh, lakini pia ukaribu wake na Harmonize na vitu kama hivyo. So hacha nimpigie simu alafu tuzungumze, tusikie kwa upande wake anazungumziaje hili.
Halo?
Kaka vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Shwari, kwema?
Wema kabisa.
Tango, nakuwaje ndugu yangu?
All good brother.
Familia?
Tupo poa kabisa.
By the way, hongera kwanza kwa baraka ya mtoto.
Nashukuru sana mzee.
Anaitwa nani?
Tarik.
Au sio? Hongera sana bwana. Naona jinsi ambavyo una furaha kweli kweli. Of course ni baraka watoto.
Muhimu mzee. Si unajua furaha ndio kila kitu duniani sasa hivi.
Au sio?
Yeah.
Uko busy sana na mazoezi sana.
Muhimu sana na hilo mwanangu, kwa sababu kwa mwanaume mazoezi ni kitu muhimu sana, inamaanisha afya kwa ujumla. Yaani ukitunza afya yako means kwamba ndo uzima wenyewe. Bila afya mwanangu hakuna chochote kinachoendelea duniani.
Kuna ambao pengine wanaamini una kesha gym au ratiba ikoje? Maana nikiangalia posti zako muda mwingi nakuona kwa mazoezini. Waga unaingia saa ngapi labda kwenye mazoezi na sehemu kama hizo?
Mazoezi mimi ni sehemu tu ya ratiba yangu ya siku, lakini haimaanishi kwamba most of the time nipo gym, hapana. Naamka asubuhi, I have a family duty, nikishamaliza hapo tapanga ratiba zangu za kazi, then nitakuwa na ratiba pia, lazima katika siku yangu ratiba ya kwenda gym iwepo.
Na okay.
Sasa hapo kikubwa ni kwamba maybe people will see like I'm posting gym stuff most of the time kwa sababu hiyo ndo nimechagua iwe hivyo.
Na okay. Ni sehemu ya maisha yako, safi.
Yep.
Sawa, lingine pia ningependa kuongea na wewe. Kwanza naona mnasherehekea birthday ya mtoto wenu Zuuh. Nimeona pia jana uliposti ukimtakia heri ya kuzaliwa, lakini ukampongeza pia Mama Zuuh ambaye ni mkeo, na ukampongeza pia Harmonize ambaye ni baba wa Zuuh. Nimeona watu wengi wamekuja pale kwenye posti yako wanakupongeza jinsi ambavyo unaonyesha upendo kwa Zuuh. Pengine walidhani ingekuwa tofauti kwa sababu sio wanaume wote ambao wanaweza kufanya kitu kama hicho. So far, kwa kuanzia hapo kwanza, unajisikiaje kuwa sehemu ya familia ya Zuuh?
Mimi kwa hilo labda ni yani kwamba Like we are family, that's all I know, kwamba kishakuwa familia basi ni familia, kwa sababu kwamba mimi naichukulia familia kama familia, kwa hiyo familia ina uzito wake.
Okay. Sawa. Kuna ambao wengine inakuwa ni ngumu sana kuona anaonyesha upendo kwa mtoto wa kufikia, labda mtoto wa mke wake ambaye amemkuta naye. Sio rahisi sana kwa asilimia kubwa, ukiangalia hata kwenye jamii zetu, mtu kuonyesha upendo kwa mtoto wa mwanamke wake ambaye unakufikia na love kama binti wako wa kumzaa. Imekuwaje rahisi kwako, na una lipi la kuambia wale ambao kwao inakuwa ni ngumu sana kufanya kitu kama hicho?
Mimi I don't know much, lakini kwamba kitu nachokifahamu mimi ni kwamba once you are family lazima iwe familia, kwa sababu huwezi kumbagua mtu wala huwezi yani I don't know, it is automatic, yani mimi ndivyo nilivyo hivyo. Lakini ukija kwenye engo ya upendo, mi nimemuoa mama yake na tushakuwa familia moja. Kwa as long as it is one family, lazima itabakia kuwa hivyo, familia moja na familia yenye upendo. Na watu ambao maybe hawapendi watoto ambao wamewakuta na wazazi yani na wake zao na wapenzi wao, au nahisi wana matatizo kidogo ya akili, kwa sababu there's no need, yani kwamba yani hakuna sababu yoyote ya kutokumpenda mtoto wa mke wako au kutokumpenda mtoto wa mume wako. And there's no reason. Lazima unampenda mke, unampenda na alivyo navyo, unampenda mume, unampenda na alivyo navyo. Yote. Yeah.
Okay. Safi. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi pia wamekipenda ambacho umekifanya wewe na Harmonize, tukiacha picha ambayo umeposti ya sherehe ya Zuuh ambayo inakuonyesha wewe Harmonize na watu wengine wa familia, nataka tuongee kwanza ile post ambayo uliweka wewe, lakini pia Harmonize aliweka mkiwa mazoezini, mnafanya mazoezi. Ni ngumu sana kukuta wanaume ambao, kwa mfano Harmonize alikuwa na Mama Zuuh before, wakaja wakaachana. Leo wewe umemuoa Mama Zuuh, alafu wewe na Konde fresh kabisa mnakutana, mnapiga story, mnafanya mazoezi. Ni ngumu sana kuona wanaume wakifanya hivyo. Kwako imekuwa rahisi. Hebu tuambie kidogo, unaizungumziaje hii, lakini pia ile siku ilikuwaje? Mlipanga mkutane mazoezini au mlikutana tu kwa bahati mbaya, vitu kama hivyo?
Mi labda niongee kitu kimoja. Sipendi sana kuongelea masuala hayo kwa sababu ni matter of family, unajua ni mambo ya kifamilia. Lakini ipo hivi, mimi na chapter yangu sasa hivi ambayo ni chapter yangu mimi lazima niiendeleze. Alafu isitoshe mimi sina sababu yoyote au na yeye hana sababu yoyote ya kutokuelewana na mimi. Hatuna ugomvi wa aina yoyote, hakuna engo yoyote tunaokutana, yani kwamba tunahitilafiana wala nini. Na yani ndio maana nilikwambia kwamba ni familia, kwamba no matter what Zuuh atabakia kwa mimi familia kwangu. No matter what yeye ndo baba yake. No matter what Zuuh ana mdogo wake ambaye mimi ndio baba wa huyo mdogo wake Zuuh. Kwa hiyo yani ukiangalia ni cycle, ni kifamilia fulani. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ikisha kuwa hivyo basi mtu lazima mchukiane, mfanye nini. Hivyo ni vitu vya kizamani. Siwezi kuongelea vitu vya kizamani, naongelea ni vitu vya kishamba. Of course ukiangalia mi nipo na exposure kubwa ya maisha, najua vitu vingi sana hususan kwenye maisha. Na yeye pia the same thing, anajua vitu vingi sana kwenye maisha na exposure. He is a hustler, I'm a hustler, umeona? Kwa hiyo tunakutana, actually we meet most of the time gym, tunakutana tu, sio kwamba ni siku zile tu. We meet most of the time, tunakutana, tunapiga story na nini, umeona? Kwa hiyo sio kwamba ni siku zile tunakutana, no, tunafanya mazoezi sehemu moja.
Okay.
Tunaongea masuala ya kifamilia, ataniuliza kuhusiana na oya vipi, na mimi nitamuuliza oya vipi. Basi ni hivyo. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kunifanya mimi nimchukie au anichukie, haipo na sioni, yani sioni kwa nini.
Yeah. Safi. Nimependa hiyo. So tuongelee picha ambayo umeposti na kuona hapa wewe Harmonize akiwa amembeba mtoto wako huyu, eh?
Hiyo achana nayo. Sijui mtoto wa nani yule.
Huyu okay. Huyu mtoto mdogo si mtoto wako?
Sijui yule mtoto.
Okay. Sawa, namuona Zuuh anakulisha keki. Hii ilifanyika wapi? Ilikuwa ni kwako au ni sehemu gani?
Hiyo sema mwanangu. Tuachane nazo kwanza hizo story mwanangu.
Hii picha tunataka nijue
Picha ilikuwa ni moment ya tulikuwa tunasherehekea birthday ya Zuuh.
Ilikuwa ni wapi hapa?
Somewhere tu.
Okay.
Tulikuwa tunasherehekea birthday ya Zuuh. And yes, tuka link up, tukafly kwa pamoja, tukala keki, that's all.
Okay. Hii shughuli uliandaa wewe au ameandaa Konde?
No man. Esco, achana na hivyo vitu bana.
Sawa. So Zuuh miaka 5 sasa hivi, eh?
Yeah, ana miaka 5. Alafu sikia. Baba yake mnamjua masuala, yani baba yake au mama yake, hivyo vitu ambavyo yani very personal.
Okay.
Yani muulizeni yeye au waulizeni wao, wana majibu sahihi. Yani mimi nitakujibu vile ambavyo vinakuwa katika territory yangu au katika boundary yangu mimi. Kuna vitu vingine havipo kwenye mipaka yangu, kwa hiyo siwezi kuviongelea.
Sawa. Niliona umeposti anakuita uncle. Umechagua kuite uncle. Pengine kwa nini unataka kuite uncle na sio baba na vitu kama hivyo?
Normal mwanangu. Je, kusikiza nyimbo ya Sugu wewe? Sikiza nyimbo ya Sugu. Jua Sugu Jongwe. Hata watoto wa demu wangu wananiita Uncle Sugu. Kwa hiyo hiyo ni kawaida tu.
Sawa ndugu yangu, by the way mimi napenda sana upendo ambao unaonyesha, kwa sababu pia alikuwa anapitia maoni ya watu kwenye post yako ile, wengi sana nimeona wanakusifia kwa kile ambacho unakifanya, upendo ambao unamuonyesha Zuuh. Hongera sana bro.
Nashukuru mwanangu, na kikubwa yani ni kwa sababu wazazi, sisi ni wazazi, si ndio? Na wazazi wote tupo stable, tupo strong, unaona? Kianzia mimi, mama mtu, baba mtu, we are okay yani. Kwa hiyo ni tupo very mature, we are matured, unajua? Yeah, kwa hiyo inapokuja kwenye swala la familia, watu hawataki kuleta utoto, na hicho ndo kitu ambacho tumechagua engo hiyo kwamba when it comes to family, lazima tu participate as a family, unajua? Kwa hiyo ni kawaida tu.
Poa bro, bana, nashukuru sana kwa muda wako.
Thanks bro.
Nitakuja gym siku moja huko.
Njoo, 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 njoo nikuue.
Haina noma. Bila shaka umesikia kile ambacho Tango amekizungumza. Naamini maswali ya watu wengi pia walikuwa wanatamani kujua kwa upande wake analichukuaje hili, maoni yake ni yapi? Niambie mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho Tango amekizungumza, lakini pia upendo ambao anauonyesha kwa Zuuh, lakini pia ukaribu ambao upo kati yake na Harmonize.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah. Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SNS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.